Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameutaka uongozi wa Wizara ya Afya kusimamia boti za kubebea wagonjwa na kuzifanyia matengenezo pindi zinapohitajika ili kuhakikisha zinafanya kazi muda wote. Wito huo ameutoa katika uzinduzi wa boti za kubebea wagonjwa wakiwa baharini ambulance, hafla iliyofanyika huko Verde mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Dr. Mwinyi amesema kuwa uwepo wa boti hizo utasaidia kurahisisha wagonjwa kufikishwa kwa haraka ili kupunguza vifo vinavyoweza kujitokeza.
Ndugu wananchi na wageni waalikwa, uzinduzi wa boti hizi ni sehemu ya uimarishaji wa huduma za dharura na mfumo wa rufaa kwa wagonjwa hasa wanaotoka kwenye visiwa vyetu wanaopewa rufaa kutoka vituo vya afya kwenda hospitali za wilaya, mkoa na taifa. Lengo ni kuhakikisha wagonjwa wanafikishwa katika huduma hizo kwa wakati ili kupunguza vifo vinavyoweza kuepukika, ikiwemo vifo vya mama wajawazito na watoto wachanga. Tunatambua kwamba katika visiwa vyetu vidogo vidogo kumekuwa na changamoto za usafiri wa uhakika wa kusafirisha wagonjwa hasa kwa mama wajawazito wakati wakijifungua au inapotokea dharura yoyote ile kama vile ajali. Kutokana na hali hiyo, serikali kupitia Wizara ya Afya imefanya uamuzi wa kutafuta boti hizi maalum kwa ajili ya kusafirisha wagonjwa ili wananchi wetu wanaoishi kwenye visiwa vidogo vidogo waondokane na changamoto zinazowakabili wakati wa dharura. Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Benki ya Dunia kwa kusaidia gharama za ununuzi wa boti 5. Kwa sasa boti 3 zimeshakamilika na tunatarajia 2 zilizobaki zitakamilika muda mfupi ujao. Nitoe wito kwa uongozi wa Wizara ya Afya kuandaa utaratibu mzuri wa kuzisimamia boti hizi, ikiwa ni pamoja na kuzifanyia matengenezo kila inapohitajika ili kuhakikisha zinafanya kazi muda wote na kufikia lengo lililokusudiwa. Tumekubaliana kuwa boti hizi zitapelekwa kwenye maeneo yenye changamoto kubwa zaidi na maeneo yaliyobaki yatafanyiwa utaratibu wa haraka hapo baadaye. Nichukue fursa hii kuwasihi wananchi muendelee kutumia huduma za afya kulingana na taratibu za rufaa zilizowekwa na Wizara ya Afya, na muwatumie wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa dharura yoyote inayotokea ili waweze kuwasaidia kwa haraka kupata huduma kwa lengo la kupunguza madhara yanayoweza kuepukika.
Naye Waziri wa Afya Nassor Ahmed Mazrui ametoa shukrani zake za dhati kwa Rais wa Zanzibar na kusema kuwa boti hizo zitaanza kazi mara moja. Sambamba na hayo, amesema kuwa boti hizo zitafika mpaka visiwani Pemba.
Rais, leo hii tunafungua boti hizi rasmi, na Mheshimiwa Rais umeziona ndani. Mheshimiwa Rais ameendesha boti mwenyewe, ameona kwamba boti zimetengenezwa kwa ajili ya kuja kuwasaidia Wazanzibari. Leo hii na furaha kubwa sana kwa sababu Mheshimiwa Rais amewaahidi wananchi wanaokaa katika visiwa vidogo vidogo kwamba hakuwasahau katika masuala ya afya. Tunajenga vituo vya afya katika visiwa vidogo vidogo, lakini vile vile usafiri kwa ajili ya mama na mtoto na wagonjwa wote kutoka visiwani kuja katika kisiwa kikubwa kwa ajili ya matibabu ya kuendeleza. Mheshimiwa Rais, umeahidi na sisi umetuagiza, kazi tumetimiza. Hii leo boti hizi ziko tayari, umezifungua na kuanzia kesho inshallah zitapelekwa na mahusika ili zikaanze kazi. Nawapa taarifa njema ndugu zetu walioko Pemba Kojani, ambulance boti inakuja. Nawapa taarifa njema ndugu zetu walioko katika mkoa Wete, kisiwa cha Fundo, kisiwa cha Njau, kisiwa cha Uvinje, kisiwa cha Kokota, ambulance yenu inakuja. Kwa habari njema kwa wananchi wanaoishi Pemba Kusini, kisiwa Panza, Makongwe, Shamiani, boti yenu ya ambulance inakuja.
Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa napenda kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msaada wako mkubwa unatupa Wizara ya Afya. Tunajihisi Wizara ya Afya kama vichinja mimba, maana kichinja mimba anadekezwa dekezwa hivi. Kwa hivyo na sisi unatudekeza na sisi tunadeka Mheshimiwa.
Kwa upande wao, wahudumu wa afya wametoa shukrani zao za dhati kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Wizara ya Afya jitihada anazozifanya katika sekta ya Wizara ya Afya.
Jina naitwa Fatma Haji Musa, ni CHW. Kwa hili ambayo limetokea hapa, hili tukio la uzinduzi wa boti, kwanza kabla ya kusema mengi, nataka nishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hususan hii awamu ya 8 ambayo tuko nayo. Unajua bila ya rais wetu ambaye yupo madarakani kwa sasa, hayo tusingeyaona. Japo siwezi kusema kwa ubaya, waliopita nao walifanya yao kwa kiasi chao, lakini naweza kumshukuru rais wetu wa awamu ya 8 pamoja na Wizara ya Afya kwa ujumla, Mheshimiwa Mazrui. Vile vile napenda kutoa pongezi kwa uongozi wote ambao wamejili na sisi tangia tumeanza mpaka sasa hivi tulipo. Unajua si kitu kidogo katika kuokoa maisha ya mtu. Tunasema hata Mwenyezi Mungu mwenyewe ametoa ahadi kwa yote ambaye atamfanyia mwenzake wepesi ili kumkwamua kuna jambo fulani lolote, basi ana fungu lake. Na ndio maana mpaka leo tunaona mwokozi au daktari duniani halipiki, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atakaye mlipa. Kwa napenda kutoa shukurani kwa uzinduzi huu wa boti ambao huu leo umetokea hapa. Na vile vile kama tulipata maelezo kama hizi ni boti 3, kuna boti mbili nyingine zinakuja, jumla zitakuwa ni 5. Hii inaonyesha kwamba awamu ya 8 inaenda kwa kasi na ina mengi ya kufanya. Na si haya tu, tunatarajia kuona mengi zaidi ambayo Mheshimiwa Rais ameandaa. Haya ni mfano ambayo aliyasema kama nitayafanya, na ndo haya ameanza kuyafanya na mengine yataendelea kufanyika. Vile vile ni fursa kwa vijana au watu ambao wanatafuta ajira, kwa sababu naamini hizi boti lazima zitahitaji wafanyakazi, zitahitaji watu wa sekta mbalimbali. Kwa maana hizi boti zitaenda kukwamua ajira kwa baadhi ya watu na watu ambao watahusika kupitia zile boti zile. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, ni hayo tu, ila kikubwa ni heko Dr. Mwinyi, heko Waziri Mazrui.
Habibu Hamisi Atibu ni Community Health Workers. Kiukweli kwa siku ya leo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuweza kutuzindulia hizi ambulance boat ambazo hizi zitatumika kwa ajili ya kuokoa au kwa ajili ya kuwawahisha wale ambao watafika na matatizo wakiwa aidha wako katika bahari, aidha kama ni wavuvi au ni watoto ambao itakuwa imetokea ajali sehemu za baharini. Kwa hiyo itakuwa ni moja kati ya ambulance itakuwa inawarahisisha kuwafikisha katika vituo vya afya kwa ajili ya kupatiwa matibabu au hali yote ile ya kidharura. Kwa hili tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, kiukweli amefikia hatua nzuri. Lakini vile vile tunampongeza sana Waziri wetu wa Afya Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui kwa kuweza kulisimamia hili vizuri mpaka leo kuweza kufanikisha. Kiukweli tunamshukuru sana. Lakini vile vile tukiangalia na tukienda mbali zaidi kuhusiana na hizi boti, tunaona ni moja kati ya sehemu ya ajira kwa wale ambao itakuwa bado hawajapata kazi, lakini kwa ujio wa boti hizi nadhani utapanua wigo zaidi kwa kuweza kuajiriwa watu na kuweza kutengeza kipato cha halali, tofauti na vile watoto au vijana kuweza kukaa tu mitaani na kuwa wanaweza kuingia katika mambo ya hatari kama vile ukabaji, utumiaji wa madawa kulevya na mambo mengine ambayo si mazuri. Lakini vile vile itakuwa wachoyo ya shukrani kama hatujaweza kuwashukuru na sisi wenyewe CHW ambao tumeweza kushiriki kwa siku ya leo. Kiukweli tumefurahi na tunategemea mazuri zaidi.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.